Audio Jungle.
Yes, naam, uhabari gani mwanahabari wangu, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kokote pale ambapo unanipata kwa uzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Na leo tumekuletea taarifa ya kile ambacho kinaendelea kule nchini Kongo na waasi wa M23, ambapo rais wa nchi ya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametoa tamko kuhusiana na wanajeshi wa nchi yake warejee nyumbani kutokana na mapigano makali yanayoendelea huko nchini DR Congo na waasi wa M23 huko jijini Goma. Mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami wewe ambaye umesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado hauja subscribe hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Akizungumza kuhusu uwepo wa wanajeshi wa Afrika Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, rais wa nchi ya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema watafanya kazi ili wanajeshi wake waweze kurejea nyumbani Afrika ya Kusini. Katika hotuba yake kwa taifa jana usiku, rais huyo Ramaphosa ambaye amekuwa akikabiliwa na shinikizo kubwa nchini mwake kwa siku kadhaa baada ya wanajeshi 14 wa nchi yake kuuawa katika mapigano katika wiki za hivi karibuni huko nchini DRC Congo, alisema suluhu la amani lazima lipatikane. Hata hivyo, nchi hiyo ya Afrika Kusini imetuma zaidi ya wanajeshi 1,000 ambao katika kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kusaidia juhudi za jeshi la DRC Congo kupambana na waasi wa M23 ambao waasi hawa wanadaiwa kuuteka mji wa Goma kule nchini Congo. Alisema, tunatoa wito wa pande zote kuafiki juhudi za kidiplomasia zinazoendelea za kutafuta suluhu la amani ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa maagizo ya Rwanda. Amethibitisha kuwa atahudhuria mkutano wa wakuu wa EAC na SADC unaoanza Ijumaa hii na kumalizika kesho Jumamosi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kuhusu mkutano wa Dar es Salaam, rais huyo wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alisema, tutasisitiza wito wetu wa kusitishwa kwa uhamasa na kuanza tena mazungumzo ili kufikia suluhu la kweli na la kudumu, na tutajitahidi kuhakikisha wanajeshi wetu wanarejea nyumbani. Baadhi ya wabunge wa bunge la Afrika Kusini wiki hii walilaani uamuzi wa nchi hiyo kutuma wanajeshi wake nchini DRC Congo na kwamba Wizara ya Ulinzi bado haijapata miili ya wanajeshi waliouawa huko nchini DRC Congo. Afrika Kusini, Malawi na Tanzania ni nchi za SADC ambazo zimetuma wanajeshi kusaidia serikali ya DR Congo. Siku ya Jumatano, Rais wa Malawi alitangaza kwamba jeshi la nchi yake linapaswa kujiandaa kurejea nyumbani. Mawaziri wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC wanakutana leo jijini Dar es Salaam, Tanzania kujadili mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kabla ya kikao cha marais wa jumuiya hizo kitakachofanyika siku ya Jumamosi. Kongamano hilo linatarajiwa kutafuta suluhu ya mzozo jijini Goma, mashariki mwa nchi ya DRC Congo. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda ambao wameuteka mji wa mashariki wa Goma wamekuwa wakikabiliana vikali na majeshi ya serikali ya DR Congo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya miili 2000 ilipatikana imetapakaa mjini Goma wiki jana kufuatia makabiliano baina ya M23 na wanajeshi wa serikali hiyo. Kongamano la viongozi wa SADC na EAC linafanyika huku ukiwa na changamoto ya kuwaleta wadau wote wa mzozo wa DRC. Rais wa DRC Congo Felix Tshisekedi akiapa kutozungumza na waasi wa M23 huku EAC ikipendekeza majadiliano kati ya wote wanaohusika kwenye mzozo huo wawepo. Suluhu mojawapo la mzozo huo ni kuwaleta wanasiasa na wadau wote wa mzozo huo katika meza ya mazungumzo. Mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Maina Karubai akiyasema haya. Natumai kwamba kongamano la Dar es Salaam la jumuiya za SADC na Afrika Mashariki watavileta vikundi vyote kwenye meza ya mazungumzo, shida zao zitatuliwe, vikubaliwe kuwa vitawekwa kwenye serikali na kunyang'anywa silaha, alipendekeza Bwana Karobia. Na mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutoka kule nchini Kongo na mzozo unaoendelea humo dhidi ya waasi wa kigaidi wa M23 unaoendelea huko nchini humo, huku rais wa nchi ya Afrika Kusini akisisitiza kwamba wanajeshi wake warejee nyumbani, huku hata hivyo rais pia wa nchi ya Malawi pia naye akisema wanajeshi wake warejee nyumbani, huku jumuiya ya Afrika Mashariki ya SADC ikikutana siku ya Jumamosi kujadili ni nini ambacho kinaweza kufanyika kuondoa mzozo huo na waasi wa M23 kukaa meza moja pamoja na serikali ya Kongo na jumuiya hiyo kutatua na kutafuta suluhu ya kutafuta amani nchini humo. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimataifa zinazoweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, bila kusahau habari za kimichezo pamoja na za burudani, utaziweza kuzipata hapa katika chaneli yako. Nikushukuru wewe ambaye usha subscribe, na kwa wewe ambaye bado hauja subscribe nikuombe usubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa tunapokuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, nikutakia siku njema. Bye bye.